Directly huyo bosi yeye utajiri wake ulikuwa ni wa design hiyo.
Ehe. Yaani lakini hakuwaambia kwa sababu si anaona kwamba wengi wana, yani wale wawili wengi wanakuja kupiga story kwa Boniface dukani ni wadogo zake, anaona wanashinda pale pale, wapo kwenye harakati zao.
Mm. Mm. Mm.
Akapiga kaka, maisha yamekuwa magumu, kuna sehemu naweza wapeleka mkapata hela, kama ni wanaume na mko na vifua mnaweza mkatengeneza hela.
Mm. Mm. Mm.
Akawachukua siku moja akawapeleka huko Mkuranga.
Mhm.
Hawapeleka huko Mkuranga, aliwapeleka kwa mganga, kama tuseme mganga, ila alikuwa mwanamke.
Mm.
Amewapeleka pale wakaketi, huyo bosi wake na Boni akaingia humo ndani
Mm.
akaongea ongea na huyo mganga. Mwisho siku mganga akaambia waambie waje. Yaani wao waliingia kama sebleni hivi, afu kuna chumba.
Safari imefungwa na watu wangapi? Wanne.
Wanne, huyo bosi wa Boni, huyo Boni, huyo babu na huyo rafiki yao mwingine Marki, kwa anaitwa Marki.
Bosi. Mm. Sawa.
Wameelekea mpaka huko Mkuranga.
Mm.
Basi mama akawaita akaambia, kweli mmekubali na mnataka hela? Akaambia yeye, sisi tumeishafanya sana hivi hivi na hivi, tunadharaulika, tunafanya tu kazi za watu, mwisho wa siku hatufanikiwi, nyumbani kwetu kwa wazazi wanasema sana hakuna kitu tunafanya tao. Hey, tumekaa msoto sana, tuko na shida na hela. Mama akamwambia basi sawa, mtalala hapa, kesho asubuhi kuna sehemu nawapeleka, ila mtalala hapa, kesho asubuhi kuna sehemu tunaelekea.
Mm.
Yule bosi wao akamwambia mimi nawaacha hapa, mimi narudi huko, mimi siwezi kuelekea, mtaenda na huyu, msiniangushe.
Mm.
Mmetoka huko kote, mmeniambia mko na kiu na nini na pesa, nimewaleta sehemu ambako mwanzo wa kupelekwa.
Mm. Mm.
Akamwambia mnaona hizi mali hizi zote hizi, ni kuwa mwanaume na kuwa mwenye roho ngumu, ndo mnaona hivi vitu vyote hapa.
Mm. Mm.
Kwa wadogo zangu, na nyie kama mnataka kwenda nyumbani muitwe Mangii na usiitwe tu mtoto wa fulani, you have to kukaza.
Kumbe Mangi ina respect fulani.
Ehe, yani hivyo. Wengine wanaitwanga Simba, mtu anakuambia Simba wa fulani amekuja, yani ujue don somebody ako na hela, serious money.
Yaani kumbe sisi huku mtaani sisi tunawaita tu Mangi Mangi kwa sababu anauza duka.
Ehe.
Ni cheo kikubwa kumbe kwa huko.
Lakini mtu anakuja anakuambia bibi akimbariki mtu anamwambia hey, Mangi, asante Mangi, sijui nini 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 nini. Yani somebody ambaye ana heshima fulani ya pesa.
Kumbe sasa sisi huko tunawakosea heshima.
Haku sina tu Mangi Mangi si wa dukani.
Nenda dukani kwa Mangi hapo Mangi.
Enda hapo kwa Mangi.
Yaani mtu yote anauza duka anaitwa Mangi. Hata kama si Mchaga wengine wanapenda kuwaita Mangi.
Ehe. Mangi Mangi, ehe.
Kumbe Mangi ni cheo.
Ni cheo na ni kama chifu.
Mm.
Ehe, chifu Mangi sina sijui wa Kibosho huko alikuwa sijui ni history ya Wachaga, ukisoma soma hapo kuna vitu.
Sawa.
Basi akaambia msinilet down, mimi nimewaleta paka huko kwa sababu nawaamini na naona kweli mko msoto, hamna hela, hamna nini.
Mm.
Wakalala pale wote, huyo Boniface, Babu na Marki wakalala kwa yule mama mpaka asubuhi saa 11. Yule mama akawaamsha, wakaenda sehemu ya kupanda gari, wakapanda gari, wanakwambia kwa kama wanaelekea Mtwara, somewhere kama wanaenda Mtwara bara.
Yaani wanaelekea kusini.
Ehe. Yaani lakini sio kwamba ni huko Mtwara, walifika huko Mtwara.
Mm.
Ni huko Mkuranga mbele, yani sehemu kama gari ilitembea kama masaa 4.
Mm.
Waliamka saa 11. Gari imetembea kama saa ngapi mpaka kuna kuja kupambazuka ile saa 1 walishafika hiyo sehemu na huyo mama.
Mm.
Walipofika hiyo sehemu, huyo mama akawakaribisha. Kwa kama kuna mazingira ya nyumba lakini hazikaliki na watu. Yaani kama nyumba ipo katikati ya mapori pori.
Mm.
Nyumba imetengenezwa katikati, yaani kama ni nyumba itumiki, yani tuseme.
Mm.
Wakapelekwa, wakafika pale. Wakaelekea kwenye ile nyumba pale, lakini yeye babu anavyokuambia kwamba hiyo nyumba ilikuwa sio mazingira ambako kama kuna watu. Yaani sio sehemu ya makazi, yaani kama unajua kuna zile sehemu zimetelekezwa.
Porini sana.
Yaani porini sana.
Ndani ndani mno.
Ndani ndani, yani ukipita kwenye bara, yani unaona tu lami ile pale, magari tu yanapita, yani kote ni mapori.
Mm.
Ni mapori. Wakaingia kwenye hiyo nyumba, wakaketishwa chini, huyo mama akaingia, akaenda akaongea na mtu humo ndani. Mwisho wa siku mtu akaambia walete.
Mm.
Alivyowapeleka, huyo mzee akaambia, anaongea hivyo hivyo Kiswahili, ni mbabu, tuseme ni mbabu fulani hivi.
Mm.
Akauliza, ehe, nyie vijana mna shida gani? Wao wanaangaliana sasa.
Mm.
Mmoja wao akasema kwamba sisi tuna shida ya hela. Yaani nyie mnachokitaka ni hela. Akamwambia ndio. Wakasema na mnaweza mna roho ngumu za kupata hela au mna roho zipoje? Si unajua tena watu vijana ambao ukishatajiwa hela, wakamwambia wewe yani hata utuambie nini sisi.
Mm.
Tupo tayari.
Tunataka, tupo tayari, si tunataka tu swala la nini? La hela. Nakumbuka hizo hela wanazoambiwa walishamuona mtu ambaye ako na hela za aina hiyo.
Mm. Mm.
Yaani mtu ambaye amemwambia mimi nawapeleka sehemu ambako mtaenda kupata hela kama zangu.
Mm.
Huyo bosi wake na Boniface ni mtu ambaye anafahamika fahamika, paka ana boti zinafanya ruti zinaenda Zanzibar wapi.
Ah, okay. Ni Don.
Ehe, yani hapa Dar es Salaam kuna sehemu kuna boti private za kwenda Zanzibar hivi hivi na hivyo. Mtu ni Mchaga huko nyumbani. Ndo alikuwa bosi wake, ndo akampeleka huko, akawapeleka huko.
Mm.
Walipofika kwa ule mzee ndo kuna pambazuka pambazuka. Yule mzee akawaambia chukueni kuni kapasueni. Si mmesema mpo tayari, tungoje wasaa. Nipasulieni kuni, akawapa magogo mengi.
Mm.
Akawaambia wakapasue, wakapasua magogo, wakapasua magogo, wakapasua magogo. Yaani wao hawaoni shida, wanangoja wakati wa swala la hela. Wakapasua magogo, wakapasua magogo, wakapasua magogo. Mwisho wa siku yule mzee akatoa sufuria kubwa. Yule mama yupo bado yupo nao. Yule mzee akatoa sufuria kubwa kama sufuria la kupikia, kama mchele kama kilo 15 hivi.
Mm.
Akawaambia washeni moto, wekeni maji.
Kwa baada ya kufika wale vijana wakaingizwa kwanza polini kwa ajili ya kutafuta hizo kuni. Mm.
Magogo yalikuwa yamepakiwa kama nyuma ya hiyo nyumba.
Ah, yalikuwa yako tayari tu.
Yapo tayari, kwa hiyo nyewe ndo akaambiwa pasueni, chanjeni kuni.
Ah, wapasue. Ah, sawa.
Wakachanja kuni, wakachanja kuni, wakachanja kuni, wakamaliza. Yule mzee akatoa sufuria, akalirusha hapo, akaambia safisha. Wewe washa moto, wewe safisha sufuria, wewe kalete maji.
Mhm.
Kawasha moto, hiyo saa inaenda sasa, yani muda wote wa kupasua magogo ni kama kutoka saa 4 asubuhi mpaka imefika kama saa 9.
Mm.
Magogo mengi wanachanja tu kuni wanaanika. Imefika kama saa 10 ndio huyo mzee akawaambia kwamba mmoja asafishe sufuria, mwingine awashe moto, mwingine aendee maji.
Hapo bado hawajaanza hizo harakati.
Hawajaanza chochote, walipewa tu interview fupi kwamba mpo serious, mmefuata hela ndio. Mpo tayari kwa chochote ndio.
Na roho.
Mko na roho ndio.
Mhm.
Kapasueni magogo.
Sawa.
Watu wakaenda kupasua magogo. Mmoja akaosha sufuria kweli kwa haraka haraka, ni vijana wametoka jasho, yani wanangoja swala la hela, wanachangamka, ehe.
Wanachangamka, wanataka hela Wachaga hao.
Mmoja akasafisha sufuria na funiko lake, mwingine akaanza kuwasha moto, mwingine akaendea maji.
Mm. Mm.
Akaambiwa aweke ndoo ndogo zile mbili kwenye sufuria. Kaweka.
Mm.
Wakaanza kuchochea moto, wakachochea moto. Huyo mzee yupo huko ndani anapiga story na huyo mama. Wao wapo nyuma ya nyumba ambako kama kumezungushiwa makuti, babu anasema.
Na ni nyumba ambayo ipo imejitenga, ni hakuna nyumba nyingine maeneo hayo.
Yaani nyumba iko nyingine mbali, alafu nyingine iko mbali ambako ni kama kituo cha polisi wanaokaa doria barabarani.
Ah, vibanda vile.
Vile vijengo vyao vile, ehe, vibanda ndio vipo.
Mm.
Basi wakachochea, wakachochea, maji ikachemka. Yule mzee akawaletea dumu lina mafuta, akamwambia mimina mafuta, wakamimina. Weka chumvi, wakaweka chumvi. Yule mzee akawaletea punje hii moja ya mchele.
Punje moja ya mchele.
Ile punje moja, si unaijua?
Eh.
Punje moja.
Aha.
Akaambia huo ndio mchele mnaopika na hayo maji. Kwa hiyo huo ndogo.
Maji ndoo mbili.
Sufuria kama lapikia kama kilo 15 hivi, sijui kama kilo 20, sufuria kubwa.
Sufuria kubwa.
Yeye vile anakwambia.
Mm.
Na hao magogo yamechanjwa mengi ya kupika chakula kingi.
Mm.
Maji yalivyochemka wakapewa mafuta mengi, wakatia chumvi ya kutosha. Kaleta punje hiyo moja, akaambia hii ndio mnapika hapa.
Mm.
Akisheni ya muunguzi huu bwabwa.
Mhm.
Mtu anaangalia huyu mzee ako yuko sawa huyu kweli, hili swala la hela lipo hapa.
How inakuwaje? Mm.
Akaambia kaioshe kwa makini si kadondoka. Isafishe vizuri tena isafishe mara hizi kama
Kama mchele.
fanya taratibu kwa kutulia.
Tena kilo nyingi za mchele.
Kaenda kaisafisha. Wewe wanacheka tu wenyewe wanakwambia.
Wanamwona mzee amepagawa.
Ehe, wakaisafisha, wakasafisha mara ya kwanza, mara ya pili, wakadumbukiza punje moja kwenye sufuria ambalo maji yanachemka, imewekwa mafuta na chumvi kila kitu.
Mm.
Wakaambiwa wafunike, wapunguze moto, wasifunue. Wakapunguza moto, hawajafunua hivi hivi. Yule mama akaja na mwiko mkubwa. Akamwambia funua. Walipofunua wakuta sufuria imejaa.
Imejaa mchele.
Imejaa ubwabwa.
Wali sasa hapo tayari umepikwa.
Ehe, umepikwa sufuria imejaa.
Ndio.
Yaani ilikuwa kama advertisement ya kwamba mko kwa sehemu sahihi. Sufuria imejaa babwa ya kutosha.
Kuonyeshwa kwamba mzee ni mwamba.
Ehe.
Punje moja ya mchele.
Ile imejaa sufuria hilo.
Ni chakula ambacho kiasi kwamba wanaweza wakala watu kwenye shughuli sasa.
Kwenye shughuli na umeiva vizuri, mama la mama huyo ndo alikuja kukoroga sasa kugeuza.
Kupindua pindua sasa pale.
Basi watu wako wa ni nini? Hiki nini? Watu wakaona leo ni leo. Kama ni advertise tu imekaa hivyo.
Hii ndo yenyewe hapa, pesa ipo.
Hii ndio yenyewe. Hapa tunapata pesa.
Mhm.
Wakaambiwa tena, yule mzee akatoa tena sufuria nyingine.
Mm.
Kaambia safisha. Chukua moto pale, weka mafiga pale, weka sufuria. Akaja na kipande hiki kimoja cha nyama.
Mhm. Mhm.
Unajua kile kipande kimoja hivi, kama kwenye kukata nyama unakuwa na kipande hichi kama cha mshikaki kidogo.
Mm. Kama cha mshikaki ama? Aha.
Akaambia usiweke maji mengi, weka maji kidogo.
Aha.
Kadumbukiza akafunika.
Mm.
Baada ya dakika kama 5 yule mama akaja kukoroga, nyama zipo za kutosha tena za kumwaga.
Za kumwaga. Zimeungwa au ni supu tu?
Yaani zile kama zimechemshwa zipo supu.
Mhm.
Basi bobo ukaiva, nyama zile zikaiva, kila kitu. Ule mzee akaambia mnaweza kumaliza hicho chakula?
Mm. Mm.
Akamwambia mnaweza kumaliza hicho chakula?
Mm.
Wakasema hiki mbona kinaisha?
Mm. Na wingi wote huu.
Na wingi wote akamwambia mzee hiki kinaisha. Yaani si hakuna limit kwamba tumalize leo leo, tukae nacho ili mradi kije kiishe.
Mhm. Mm. Mm.
Akamwambia kama ndio hivyo kitaisha, lakini kutuambia leo tu hatuwezi. Lakini kama ni kinaisha. Mzee akamwambia hichi chakula hichi nimwambia mpike leo na hao manyama hayo ndio kitakachowasaidia.
Mm.
Bado hamjajua nini kinachoendelea. Nyie choteni chakula hapo, kuleni kwanza kwa sasa hivi.
Mm. Mhm.
Wakachota wakala. Ishafika jioni karibia saa 1. Imefika kama saa 2 saa 3. Yule mzee akatoa ndoo. Akatoa ndoo na visado. Akawa anamwambia chota chota ubwabwa, weka kwenye ndoo, chukua kisado, weka nyama, dumbukiza, jazia na ubwabwa mwingine, funika ndoo. Wakafunika, wakaambia safari inaanza. Kuna sehemu wanaelekea. Kila mtu anabeba mavyakula yake kwenye ndoo ndogo.
Ah, iko ndio.
Pale kabaki tu ule mama, safari na ule mzee ikafanyaje?
Mm.
Ikaanza ya kutembea, wanaelekea, wanaendelea kuchimba tu kwenye mapori.
Ndio.
Wanaendelea tu kuchimba, wanaendelea tu kuchimba.
Wakati huo safari yao ilikuwa ya kutembea kwa mguu.
Ilikuwa ya kutembea kwa miguu na imeanza kama saa 1 ndo watu wamepaki vitu ndo yule mama ndo kabaki pale.
Saa 1 usiku. Mm.
Anakwambia walitembea, walitembea, yani walitembea usiku mzima wanatembea.
Mm. Mm. Naam, mambo vipi? Ni siku nyingine na wakati mwingine pia katika kipindi chetu bora na pendwa kabisa cha Mikasa, na mimi ndo yule kijana wako wa dhahabu kabisa. Naitwa Shebi Alawi the Golden Boy, na bado tunaendelea na stori yetu, stori ambayo anaendelea kutusimulia dada yetu, mikasa ambayo amekutana nao yeye pamoja na watu wake wa karibu, ambavyo ameamua kuja kushare na sisi kwa upana kabisa kwa ajili ya kutuelimisha na kutujuza vitu vingi ambavyo huenda ikawa sisi tulikuwa tunavisikia tu huko au vingine tulikuwa kuvisikia ama vimewatokea watu wengine, lakini leo hapa amekuwa akituelimisha na kutuhadithia kila siku kwa kadri ya uwezo wake, kwa kila mtu ambavyo yeye huwa amemzoea. Wengine wanamuita Zari wa Bongo, wengine ndio hivyo dada wa Tarakea na wengine wengine, lakini shukrani sana kwa sababu umekuwa ukiendelea kutufuatilia kila siku, lakini pia umekuwa ukiendelea kutusupport kwa namna moja ama nyingine. Siwezi kuwataja kwa mmoja mmoja, lakini nawapenda wote, na pia mmekuwa mkionyesha moyo wa dhati kabisa katika kuhakikisha kipindi chetu kinakuwa sawa kabisa. Shukrani sana. Sasa tunaendelea na story. Tuliishia pale ambako ulisema wameshafika kwa yule mtaalamu, wameshapelekwa na yule mama, wamepelekwa kwa huyo mzee mwingine huko, wakaonyeshwa ile action ya punje moja ya mchele na kuwa wali mwingi tu na nyama, wakapaki sasa vitu kwenye visado kwa ajili ya safari hiyo ambao wanaelekea huko, hatujui ni safari gani. Sasa tunaendelea sasa hapo baada ya kumaliza kuvipaki hivyo vitu. Mm.
Basi baada ya vile vitu kuwa tayari vilishaiva sasa, yule mzee akaambia, akawaletea ndoo ndogo, akawaambia kwamba waweke wali,
Mm.
waweke kisado, waweke nyama. Mwanzoni walizichemsha, baadaye wakakuwa wamezikausha wakaeka, alafu wakajaza na wali mwingine.
Mm.
Kila mtu akawa amebeba ndoo yake, na yule mzee akawa amebebewa ndoo na hao vijana.
Mm.
Wakaanza kuelekea huko asubuhi kama saa 10.
Babu anakwambia safari ikaanza huko huko maeneo ya Mkuranga, wanaelekea sehemu yenye mapori. Wanaenda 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 wanaenda. Huyo mzee njiani anapiga stori za kawaida tu kuhusu enzi zao, yaani hata hasimulii stori za hicho kinachoenda kutokea huko, anaongea tu stori kuhusu hiyo kale vile kulienda, sijui stori na mkoloni, sijui nini nini, anapiga noma stori. Yaani habari za vijana siku hizo wamebadilika maisha, sasa hivi vijana hakuna kuwinda, za kawaida sana wanapiga wakiwa wapo njiani wanaelekea hiyo sehemu ambako mzee anawapeleka.
Ni stori za kawaida tu. Wakiwa wako njiani sasa, wanaelekea hiyo sehemu ambayo mzee anawapeleka. Hakuwatajia tunaenda wapi.
Hakuwaambia.
Mm.
Alikuwa ameshika tu fimbo yake, amevaa nguo zake, amebeba na mikoba yake, wanaelekea.
Mm.
Wakatembea, anakwambia saa 10 yote ikaisha, saa 11, saa 12 kulivyoanza kupambazuka, akamwambia hapa hatutembei tena, tunakaa, tunaenda kwenye nyumba ile pale, akawaonyesha.
Mm. Mm.
Wakafika kwenye ile nyumba wakakaa, akaambia wakakuta humo kwenye hiyo nyumba kuna kijana, yani kama kijana wa huyo mzee, sio mwanae, lakini kijana ambaye wanafahamiana.
Mm. Mm. Mm.
Basi akamwambia kwamba sitakaa hapa tena, tutaendelea kutembea usiku, yani jua hatutakiwi safari yetu iwe na jua, yaani kwenye safari yetu huko tunakoelekea hatutakiwi kutembea wakati wa jua likiwa limechomoza.
Mm.
Basi wakakaa kama kawaida, wakatoa vyakula, wakala, wakapumzika, wakalala. Huyo mzee akaenda kutafuta tafuta dawa huko na huyo kijana wake ambaye sasa It Binsini wanafahamiana. Ameenda kutafuta tafuta dawa, wale wengine wanasubiria tu. Si unajua tena ukishakuwa na mshawasha wa swala la hela, afu vitu kama vinakawia, unakuwa kama upo very excited, yani kuona hivyo vitu. Muda ukaenda, ikafika kama saa 12 ile jua limeisha zama, giza la saa 1. Mzee akasema safari inafanya nini? Inaanza. Katembea, wametembea usiku mzima, wanatembea tu njiani. Na huyo mzee ni stori zile zile za kawaida, sijui mimi nimeoa sehemu fulani hivi hivi, yani stori za maisha ya kawaida.
Mm. Kama zile stori za mababu sasa, akiwa amekutana na wajukuu
Ehe, wanatembea tu, wanatembea tu, wanatembea tu. Anamwambia njia nzima walikuwa wanakutana na viumbe wengine, yani viumbe wengine tofauti na fisi. Walikuwa wanakumbana sana na fisi. Na huyo mzee fisi anawapita kama mbwa. Yaani ni fisi sana sana ndo wanyama waliokuwa wanakutana nao kwenye hiyo njia.
pori, lakini
Pori kwa pori. Na yeye yani huyo babu anakwambia eneo analokumbuka ni walienda Mkuranga. Pori kwa pori, pori kwa pori, pori kwa pori, usiku mzima. Wanafika sehemu wanapumzika, wanakula, wanakunywa maji, wanakula, wanakunywa maji.
Wanakula vyakula ambavyo wamebeba kwenye visado vyao.
Ehe, wamebeba. Ehe. Huyo mzee akaambia kipimo cha safari yetu kila mtu atakapomaliza chakula chake ndo tutakuwa tumeshafika. Yaani ukitaka kujua tunakaribia au hatujakaribia, angalia wingi wa chakula ulichokibeba.
Sasa mfano wale walikuwa wako watu watatu. Je, kama kuna mmoja amekula sana akawahi kumaliza, ina maana yeye atakuwa anaachwa hapo kwenye safari, wengine wanaendelea ambao hawajamaliza.
Yaani anasema kwamba mpaka vyakula vyao vikiisha ndio kipimo cha kwamba safari wanaikaribia.
Mm. Sio cha mmoja mmoja.
Chote yani kitakavyoisha ndo safari yao itakuwa inafanya nini?
Mm.
Inakaribia.
Imefika mwisho.
Wakatembea, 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 wakatembea mpaka ikafika sehemu watu wakaanza ku give up sasa. Ni usiku, yani usiku unakata saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 10.
Siku ya pili.
Ehe, saa 11, saa 12 ilipofika tena akaambia tuendelee na safari, tunaenda kwenye nyumba ile pale, wakaenda kwenye nyumba nyingine tena. Yaani kama kuna vituo hiyo njia.
Mm.
Huko akamkuta mama, akampokea vikombe vyake, akamwambia yeye kuleni chakula, pumzikeni hivi hivi na hivi, tutaendelea tena na safari kesho. Sasa ubwabwa saa hizi ushakatwa kwa sababu ya safari na nini, watu washakula kula sana pale.
Mm. Mm.
Kwa hivyo huyu mama akaenda kutafuta tena dawa na huyo mzee, mama akawakaribisha, akaambia mpo na baba mnaongozana naye, mama akawa anacheka. Yaani kama ule mtu anasema ah, mpo na huyu mzee ndo mnaenda naye.
Kama kiunafiki fulani.
Ehe, haya, akawa anawaambia.
Mm.
Lakini wale sasa wanajipa moyo kwamba tushawako njia nzima huko, tumeshatoka huko kote, tufike hapa tuanze kukata tamaa.
Mm.
Hapana, tunaendelea. Yule mzee akaenda zake kupumzika, ikafika tena usiku. Katembea tena. Safari ikaanza. Wakatembea, wakatembea, anakwambia lakini by that time hawakufika tena kwenye pori kavu, walifika kwenye pori kama pori ambalo lina mvua mvua. Yaani kama kwenye misitu ambayo ina mvua mvua.
Unyevu.
Unyevu unyevu. Wanatembea, wanatembea, sio mzee anawapa story ya huo msitu kwamba watu wanakataga huko kuni. Mwanzoni ilikuwaga watu wanakata mikaa huko wanachoma, mwisho wa siku serikali ikafungia. Yaani anawapa story kuhusu kila eneo analopita. Anawapa story. Na ndio hivyo hivyo wanakutana tu na mafisi na manani na wanahitaji kuna mandege fulani hivi usiku yale anatoa toa mlio, bundi wanakutana nayo.
Bundi.
Ilipofika saa 12 tena akaambia tunafikia pale, wakakaa. Siku ya tatu wakakaa. Sasa hapo walipokaa hawakumkuta mtu. Wakakuta tu nyumba, huyo mzee akasukuma tu mlango ukafunguka, wakaingia nyumba zile kama za zimewekwa makuti kwa juu.
Mm.
Yaani ni kama yaani nyumba ambazo sio za kuishi watu watatu wanne. Yaani kama ni sehemu tu pamejengewa hivi. Wakaingia wakakaa, akamwambia tutakaa mpaka usiku. Wakakaa mpaka usiku, usiku wakaendelea na safari. Wametembea tembea imefika kama saa 5 saa 6.
Mm.
Yule mzee akamwambia tumeshafika. Kwenye ndoo zao walikuwa wamebakiwa na chakula kama chakula mara hii moja.
No.
Yule mzee akamwambia tumeshafika. Sasa walipoambia kwamba tumeshafika ni sehemu kama kwenye andaki. Yaani hapo walikoambia tumeshafika ni bare space, yani hamna kitu chochote, hamna nyumba, hamna nini. Ila ndio saa 5 saa 5 usiku akamwambia tumeshafika.
Mm.
Alipoambia tumeshafika akawa anachimbua sehemu. Alivyochimbua akatoa majani ya mwanzoni akakuta kama mfuniko wa nini? Mfuniko wa kitu yani, ila ni cha chuma. Akaunyanyua, kuna ngazi wakaanza kuingia. Walivyoingia wote, ehe, wanaelekea chini kama kwenye mandaki.
Wanaelekea chini kwenye kama shimo. Mm.
Walivyoingia wote, ule mzee akabaki wa mwisho, akavuta lile duda akafunika pale walikopitia, wakawasha tochi. Wakuwa washabeba kwenye mkoba huyo babu alitoa zile tochi za kuchajiwa zile.
Mm.
Wakawa amezitoa, wanaanza kushuka, wanatembea, wanaenda huko chini. Anakwambia mwanzoni walishuka kama unashuka kwenye ngazi, unashuka kwenye mti, lakini mwisho walipata level. Yaani wanatembea kama wanatembea kawaida. Kwa mtu mrefu sana ndo alikuwa lazima ainame, kwa sababu ilikuwa sio parefu sana. Ila kwa mtu wa urefu wa kawaida unaweza ukatembea kabisa.
Mm. Mm.
Lakini huku ni yani kwenye kama kwenye shimo, lakini kwenye ndio maana nikasema mfano mzuri maandaki.
Kama andaki.
Ehe. Wametembea wametembea, mzee akawa anawaambia washikane, yani huyo wa nyuma yake amshike nguo, huyo wa nyuma yake mwingine amshike nguo. Akaambia huku kuna njia ukipotea hatutakupata tena.
Wanashikana hivi kwa
Mstari.
mstari kama nyororo.
Ehe. Akawa anawaambia ukimesa hapo tu kuna sehemu ukiingia tukupati tena.
Mhm.
Kwa hiyo tustiki kwenye mstari mmoja. Basi watu wakawa wanamfuata yule mzee, wanamfuata yule mzee, wanamfuata. Anaingia, yani anaingia kona, anakata kona, yani kama uswahilini, yani anapita sehemu ni chini, huyo babu anakuambia kwamba ukiangalia kwa juu unaona mizizi ya miti. Yaani mizizi ya miti inayotoka juu ya ardhi inaingia chini, miti ile mikubwa ambayo mizizi yake inazama ndo unaiona kwa juu.
Mm. Mm.
Sasa ndo anakuambia hewa inatokana na hiyo mizizi. Huku tunapumua vizuri kwa sababu ya hiyo mizizi huko juu. Basi ndo wanashangaa, anakuambia wanapita wanatokea huku, wanapita wanatokea huku. Mwisho siku akafika sehemu kama kiwanja. Yaani sehemu ya wazi kama kiwanja.
Mm. Pana.
Yaani sehemu pana, wakakaa. Mzee akamwambia malizieni chakula ambacho mmekuja nacho. Hapa ndo tunaacha kila kitu, tunaenda huko tunakoenda sisi kama sisi. Hatuendi na ndoo, hatuendi na nini, hatuendi na nini. Basi wakamalizia kula pale. Anakwambia hapo sehemu palikuwa pana mafiga kama mtu ambaye amemaliza kupika muda sio mrefu. Yaani na moshi moshi ulikuwa unafuka. Muda huo ambao wao wamefika.
Mm.
Walikutakuta kuna sehemu pana mafiga mafiga, pana kuni kuni, pana vitu vitu. Yaani kama palikuwa pamewashwa moto muda sio mrefu. Basi akamwambia malizieni kila kitu hapa, huko tunakoelekea hatutakiwi kwenda na nini na chochote.
Mm.
Wakaweka hapo vyakula vile walibakiwa navyo, wakala wakamaliza. Huyo mzee akasema tunaendelea na safari. Wakaendelea kwenda, wakaendelea kwenda, wakaendelea kwenda. Walipofika sasa kwa kuna pebo zile za baharini. Yale mawe fulani hivi yanateleza, yanapatikanaga sana baharini.
Mm.
Yanakuwaga yanateleza. Wengine wananolea visu, sijui nini, meusi.
Ya, ndio meusi. Mm.
Wakakuta sehemu ambako, yani kuanzia hapo walikofika njia imeanza na mawe kama hayo. Wakaanza kutembea, wakaanza kutembea, wakaanza kutembea, wakafika. Wakafika sehemu wakawa wamekaa. Walivyokaa wakaambiwa wageuke, yani huko walikotokea wageukie mlangoni. Yaani si sehemu unaingilia hivi, lakini wenyewe wakaambiwa wakae kwa kugeukia mlangoni.
Mm.
Wote wanne, huyo babu, Boni na huyo mkaka mwingine na huyo mzee. Wakawa wameambiwa wakae wageukie mlangoni. Walipogeukia mlangoni, wakina babu wanasikia sauti, mtu anaongea, anawapatia instruction, taja majina yako, anza mmoja mmoja, isipokuwa yule mzee. Nyie vijana tajeni majina yenu. Akajisema mi fulani bin fulani, mi fulani bin fulani, mi fulani bin fulani. Kilichokuleta huku ni nini? Sasa wakawa wanaangalia, anaangalia, na yule mzee ndo anawaambia tunahitaji nini? Utajiri, tunahitaji kupata fedha. Wakawa wanajibu kwamba tunahitaji kupata fedha.
Yule mtu akaambia kwamba yaani ni sauti, wao wenyewe waliamini kabisa mtu atakuwa amekaa huku nyuma. Wao walikuwa wanasikia tu sauti. Lakini taswira zao na yeye babu anavyokuambia kwamba alikuwa anaona kabisa huko nyuma kumekaa mtu, ndio huyu anayeongea. Basi walivyosema swala la utajiri, basi akaambia haya, mnaweza kufanya chochote ambacho mimi nitakachowaambia. Akawa anawaambia kwamba binadamu ameumbwa na utashi wa kutafuta pesa, lakini zinachelewa. Lakini pia hata mpinga Kristo ameumbwa utajiri, lakini unawahi kwa wakati ambao mtu anautaka. Kwa hiyo ni wewe mwenyewe uchague ni upande gani unaokuwepo. Akawaambia. Sasa alipowaambia vile, wale wakasema sawa. Huyo mzee anawaambia itikeni kama kweli.
Yaani maana yake ni kwamba kila mtu atapata pesa katika njia za kawaida, ila tu zitachelewa.
Yeah. Zitachelewa.
Kwa unaweza kuzipata uzeeni huko, yani ukawa.
Ehe, au kafariki hujazipata bado hazijaja. Na huko upande mwingine ni kwamba zinapatikana, once you need it you get it.
Kama ukiwa against sasa.
Ehe, yani ukikubali kwamba hivyo vitu vina vyote vinategemeana, wakaambiwa.